Yes, wakati tunakwambia pale kwenye intro tukwambia kwamba kuna issue ambayo inahusu vijana, na by the way ameiongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo alikuwa akihutubia katika hafla ya utiaji saini mkataba wa usimamiaji wa shughuli za lishe ambayo imefanyika jijini Dodoma. Sasa haya ndio ambayo aliongea.
Watoto balehe, hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe. Oye, tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti. Tuna tatizo, na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu, linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja, mara sijui udongo wa Kongo, sijui mara sijui kitu gani. Lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe.
So hayo ni maneno ambayo ameongea Mheshimiwa Rais jijini Dodoma katika hiyo issue ya vijana kutumia supu ya pweza,
Imara, mbona umekaa kimya?
Na udongo.
sijui vumbi la mkongo na amesema hapa inapelekea vijana kushindwa au kuleta tatizo la kuzalisha.
Na udongo. Vijana
Ameshabareta
Kuleta ongezeko. Lakini amesema kinachomshangaza kingine ni kwamba vijana hawa wanakimbia, sijui wanataka kutengeneza six pack, sijui hawataki kilos mbavu zikae vizuri,
kuweka mbavu,
mabinti hawataki matumbo, mimi nataka niwe na kilo ngapi?
sijui hawataki kilo sijui zizidi wapi.
lishe baba,
Lishe baba. Lakini mbona ikifika kwenye ile shughuli hizo six pack sasa hazifanyi kazi
lishe.
Jamani hapa baba, jamani hapa baba, kinanda hicho tunampetia hapa baba.
society.
Nikwambie tu kitu kimoja.
Sema unajua iko very serious na very sensitive.
Sense na chochote anachozungumza mama.
Yani lishe ndo kila kitu. Unakumbuka kuna time iliwahi kukiki ile ya Kinondoni ile sijui nini, afu kuna time ikaja ikakiki mambo ya machips haya na nini.
Yeah.
Tunajaribu kumtafuta mtaalamu pia kwenye Kaa Kijanja, I think Monday leo tumemkosa, atatuelezea kuhusiana na lishe inavyo affect masuala ya hayo mambo ya uzalishaji na nini.
Ya uzazi.
Yeah.
Unajua watu wengi pia wamekuwa wakijinyima milo fulani hivi kwa kuwa tu kwamba wanataka wapunguze matumbo.
Ni milo sasa.
Watu wengi wamekuwa wakijinyima vitu fulani kwa sababu wanataka six pack, iye mbavu fulani hivi kwamba mimi nataka bana gang huyu hapa kachili jamani
Kuweka mbavu.
Subiri kwanza, hivi milo yani kivipi?
treni.
Kwa sababu kwenye lishe I'm not really sure kama inaongeza uzito.
Yaani kwamba wanawake inawezekana
Yani kwenye swala zima la lishe ambayo anaizungumzia mama, I'm not really sure. Ila vyakula ambavyo mnavitumia.
Unatumia chakula gani ili kuboresha uzazi?
Si unanielewa? Chips, wewe unashangaa mwanaume anakula chips Jumatatu mpaka Jumatatu.
Unakula
No. Nikwambie mama amezungumzia hapo udongo.
Utawezaje? Ehe.
Unafahamu na udongo wa Kongo?
pweza, supu.
Sababu ya kutumia hizo vitu kwa nini?
No, udongo wa Kongo. Yaani hizo sio chips tu, kuna vitu ambavyo yani ni tanashati sana kwa jinsia ya me.
Kwa sababu mnakula sana chips. Kwa sababu wewe mtoto wa kiume kwa nini usio unakula karanga, si unani, mihogo mibichi tafuna, maziwa,
Sakaranga basi ni chakula, ile ni bite. Hizo zote ni bite. Kuna mlo tamu, unanielewa?
Amina support hii ya mlo.
si unani, maziwa,
Ndio hii ya utanashati mimi si support.
Sikiliza, no, ninachomaanisha mimi ni nini? Yaani karanga ni bites, sio chakula, sio mlo.
No, imezungumzwa lishe.
Ndo vitu sasa hivyo.
Kwani lishe ni mjumuisho wa vitu vyote.
Lishe sio chakula tu. Vyote.
Unajua kuna lishe na chakula.
Ndio.
Asante.
Kuna mchicha na mboga.
Ndio.
Asante.
Sasa wewe unazungumza mchicha.
Mimi
Chakula. Sisi
Ngoja wewe
nazungumzia yani
tunazungumzia lishe.
unazungumza mchicha, sisi tunazungumza mboga.
Lishe.
Kwa hiyo unaniambia karanga zinaongeza nini kwenye mwili wa binadamu?
Tutamuuliza daktari Jumatatu.
Kwa hiyo hiyo mtanipa majibu.
Nazi.
Unategemea supu ya pweza.
Kashata.
Mwambie, ndio maana tulikwambia Isha alikuja hapa. Mwambie mkeo tukamfunde.
Ah, wewe ashafundwa miezi 8 yule.
Unajua ndio maana haelewi uelewi karanga zina nanilia nini.
Ah, sikiliza. Afu
Bana, cha kijani right
Lakini karanga
unafikiri basi karanga.
now.
mimi naomba nikupe hii tip at least leo.
Cha kijani right now na Airtel.
Sitaki tipu yako.
Subiri.